MSD wamefanya juhudi za kipekee kuweza kupatikana mashine za kisasa SWS 6000. Mashine hizi zinategemea mfumo ambao haufungwi au haufungamani na supply yoyote, na hii inasaidia sasa kuweza kupata zile tunasema supplies, mahitaji kwa ajili ya kuendesha hii mfumo ya kusafisha damu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo kuwa rahisi kwetu sisi kama taasisi. Na hiyo pia ndo inasababisha tofauti ya bei kati ya hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke na hospitali zingine ambazo ziko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hii inasababisha wananchi wa Temeke kupata huduma hii ya dialysis kwa unafuu, lakini wanapata huduma iliyo bora sana kama mlivyokwisha kuona kule. Mpangilio mzima wa kitengo chetu ni kitengo ambacho kiko kamili na kwa sasa kinajitegemea kuanzia mkuu wa idara mpaka wakusanya fedha na kila kitu. Kwa hiyo kwetu tu hawa wanaleta tu taarifa na mahitaji ili tuweze kuendelea mbele. Kwa hiyo kujibu swala lako kwamba uwepo wa dialysis unaisaidiaje hospitali, nitakujibu katika maeneo tofauti tofauti. Nitakujibu katika eneo la wananchi wananufaika vipi, kwa sababu sisi lengo letu au core function ya sisi kama hospitali ni kutoa huduma za afya kwa wananchi, na sio tu huduma za afya, huduma bora za afya kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wananufaika kwa kupata huduma ya dialysis katika maeneo yao ya karibu na wanapoishi. Wanapata huduma ya dialysis ambayo iko ni bora kabisa kwa kutumia mashine za kisasa hizo nilizozitaja SWS F6, lakini pia kwa kutumia wataalamu wenye ujuzi wa kutosha. Hawa wataalamu wote wamepata mafunzo ya zaidi ya miezi 3 pale Muhimbili kwenye kitengo cha dialysis. Hiyo ni moja, wananchi kupata huduma. Lakini mbili ni hospitali kuongeza mapato. Unaweza ukaimagine toka mwezi wa 7 mpaka leo hiki kitengo kimetuingizia takriban milioni 60 kwa kutoa hizi huduma za kusafisha damu. Na hapo ujue wapo wengine ambao hawana uwezo wa kulipia, na mara nyingine hawa inabidi sasa hospitali iweze ku take cover, kwa sababu huwezi kumwacha mtu akapoteza uhai kwa sababu tu unamdai fedha. Hapana, lazima umhudumie, alafu mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo sisi tunajali utu, afya ya mtu, usalama wake na kuhakikisha kwamba anapata huduma iliyo bora kwa maana ya hii dialysis. Lakini tukizungumza upande mwingine, ni inaonyesha ni namna gani serikali imeweza kusimamia taasisi zake ili ziweze kusimama na kufanya masuala mbalimbali kwa ajili ya kumlenga mwananchi moja kwa moja. Mfano mzuri, usimamizi wa serikali kwetu sisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatumia fedha zile tunazozikusanya kwa wananchi wanaopata huduma hapa kwa ajili ya kuboresha, kufanya uwekezaji huu mkubwa ambao tumewekeza pale, tuweze kupata mashine pamoja na watumishi na jengo kama mnavyoliona. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa wa hospitali, lakini ni uwekezaji wa serikali. Kwa hiyo inaonyesha namna gani serikali inavyomjali mwananchi, tena ni mwananchi yule wa kawaida, kwa sababu ukimwambia mwananchi hizo bei zingine hawezi, lakini ukimwambia mwananchi 150,000 anaiweza vizuri sana. Sasa tuna mashine 12 zenye uwezo wa kutoa huduma session 36. Tunasema hivyo kwa sababu mgonjwa mmoja session moja ni masaa around 4. Nafikiri mmeongea na wataalamu, si ndio? Session moja around masaa 4. Kwa hiyo kwa siku mashine moja inaweza ikahudumia wagonjwa watatu. Watatu at maximum. Kwa hiyo inatoa muda kwa mashine kufanyiwa service na usafi na vitu kama hivyo.
Lakini tuna mashine mbili maalum katika hizo 12 kwa ajili ya VIP. Kwa hiyo viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa, viongozi wengine wa kawaida na watu wengine wenye hadhi zao wanakaa kwenye hicho chumba maalum, watakuwa na mashine zao hizo mbili, wana kila kitu chao mle ndani, choo, bafu, kila kitu chao kinakuwa kipo mle mle, TV na kila kitu. Kwa hiyo anaweza kama anaamua kufanya kazi zake, atafanya kazi zake huku anaendelea kupata huduma katika eneo ambalo limesitiriwa kwa ajili ya hadhi ya mtu husika. Kwa hiyo tumezingatia hilo, tuna hicho chumba kwa ajili ya VIP clients.
Manuel Lazaro ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani na pia ndio mkuu wa kitengo cha magonjwa ya ndani na dialysis. Kutokana na ongezeko la wagonjwa na uhitaji mkubwa kwenye kitengo chetu, tumefanikiwa kuongezewa mashine zingine za dialysis za uchujaji damu katika kitengo chetu. Hivyo tupo hapa kuangalia maboresho hayo ambayo tumepokea kwenye kitengo chetu, lakini pia sisi kama kitengo cha dialysis tupo pia hapa kuishukuru serikali ya awamu ya sita pamoja na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Afya kupitia MSD kwa kutuwezesha kutupa mashine zote hizo 7 za ziada. Na nadhani waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, mlipofika pale kwenye waiting area yetu hamjakuta mgonjwa yeyote akiwa anasubiria huduma. Maana wagonjwa wote ambao wamekuja tumeweza kuwahudumia mara moja asubuhi hii. Lakini hapo awali mngeweza mngekuta wagonjwa ambao wanasubiria pale. Kwa hiyo hiyo ni maboresho makubwa sana. Lakini pia mashine tulizopokea ni mashine za kisasa aina ya SWS F6. Mashine hizi ndo zina ubora wa hali ya juu ambazo hazina shida yoyote katika kuhudumia wagonjwa. Hatujapata tatizo lolote toka tumeanza kuzitumia na zimeendelea kutoa matokeo mazuri kwa wagonjwa wetu bila shida yoyote. US tofauti yake kubwa ni kwamba kuna mashine ambazo mgonjwa akiwa anazitumia zinaweza zikaleta fault au hitilafu katikati na zikasimama ghafla. Lakini kwenye mashine hizi zetu za SWS kwa kweli unaweza kaanza mwanzo mpaka mwisho, hata ikileta fault inaweza ikakupa tu alarm na ukaweza kurekebisha hilo tatizo bila kuzimika ghafla na kuleta shida kwa mgonjwa wako. Hiyo ni moja ya umuhimu mkubwa wa hizi mashine. Hiyo ndio advantage kubwa ambayo tunayo hapa. Lakini pia kumekuwa na tatizo la mashine kuzimika au kutokuwaka asubuhi wakati ndo mnaanza huduma. Unaweza ukawasha mashine ukakuta haziwaki. Lakini hizi ambazo tumepokea sasa hizi toka tumeanza kuzitumia mpaka sasa hivi zimeendelea kufanya kazi bila shida yoyote. Advantage ya hizi mashine pia kwamba sio lazima mchukulie kitu sehemu moja. Kama kimeisha hapo, mnaweza mkaenda mkachukua sehemu nyingine, mkaja mkaweka mkaconnect mgonjwa wenu ikafanya kazi bila shida yoyote.
Sawa. Na vipi kuhusiana na suala la gharama kwenye vitendanishi?
Kutokana na kwamba tuna uhuru wa kuchukua vitendanishi popote na mashine zinaweza kufanya kazi, kwa hiyo tuna uwezo wa kuchukua vile vya gharama ya chini kabisa ambavyo imetusaidia sisi kupunguza gharama yetu ya uendeshaji. Lakini hiyo pia imeweza kupunguza gharama ya session zetu za dialysis kwa mara moja. Kwa hiyo sisi ni moja ya watu ambao tunafanya dialysis kwa gharama ya chini kabisa ukilinganisha na sehemu zingine. Hii miezi 6 ambayo tumepokea, tumeanza huduma yetu, tulikuwa imetulazimu kufanya session tofauti. Labda nifafanue hapo. Kuna wagonjwa ambao tukawa tunawaita waje asubuhi, wengine mchana, wengine hadi shift ya jioni usiku, inaisha hadi saa 4 usiku, saa 6 saa nyingine. Lakini kwa sababu sasa hivi tumepanua wigo mkubwa wa mashine, tumeweza kuwahudumia wote katika session moja kwa sasa hivi. Hatuombei wagonjwa waongezeke, lakini hata kama wataongezeka bado tuna uwezo wa kuendelea kuhudumia wagonjwa wengi kwa session chache zaidi. Kwa mfano mmeona wagonjwa wetu wote tumewaweka kwenye mashine zetu na bado kuna zingine bado ziko standby za kupokea wagonjwa wengine.
Kiongozi wa kitengo cha dialysis Temeke, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke.
Kweli kazi ni nzuri sana inayofanyika, lakini pia tunaishukuru Wizara ya Afya kupitia MSD tumejaliwa kupata mashine za ziada 7. Awali tulikuwa tunatumia mashine 3 ambazo zilikuwa zikifanya kazi, lakini kwa jitihada za serikali yetu ya awamu ya 6 kupitia Wizara ya Afya na kupitia MSD tumejaliwa kupata mashine za ziada 7 na kuwa tuna mashine 10 kwa sasa, kitu ambacho kinaturahisishia sana kwenye utoaji wa huduma zetu. Awali mashine tulizokuwa nazo zilikuwa zina uwezo wa kutoa huduma, lakini mashine hizi ambazo tumezipokea sasa hivi zimeturahisishia sana kwenye utoaji wa huduma zetu. Kwa mfano, mwanzoni mgonjwa angeweza kupata changamoto kwenye mashine, lakini kwenye kuitatua ile changamoto tungepata kidogo kigugumizi. Lakini kutokana na ubora wa mashine hizi ambazo tumezipata SWS 6000, kiukweli kabisa zinarahisisha sana kwenye utoaji wa huduma. Mgonjwa anapopata changamoto yoyote kwenye mashine, akipata kama ni kushuka kwa pressure au kupanda kwa pressure au sukari imeshuka kwenye mashine, ni rahisi sana kumhudumia mgonjwa kwenye mashine hizi, kwa sababu kwanza, sifa yake ya kwanza, zina double pump. Ile double pump maana yake inaweza ikakusaidia wakati unaendelea kumpa huduma mgonjwa, wakati unaendelea pia kutatua changamoto yake pia. Kwa hiyo hauna haja ya kusimamisha session ili umhudumie mgonjwa. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kumhudumia mgonjwa, lakini pia bado pia akaendelea na session yake. Yeah. Lakini pia kingine ni kuhusu vitenganishi. Hizi mashine tulizozipokea recently, hizi za SWS 6000, kwenye hizi mashine tunatumia solution A ambayo ni acid na solution B ambayo ni base. Awali zile za solution zile za mwanzo zilikuwa zinabagua baadhi ya reagents. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye kuiandaa mashine ikawa inaleta changamoto. Lakini kwa mashine hizi tulizopokea recently, kiuhalisia kabisa ni nzuri sana kwa sababu hazitofautishi. Yaani hazibagui vitenganishi. Hazibagui sana kwenye kuiandaa mashine. Maana yake unaweza ukaiandaa mashine na bado kwa muda mfupi zaidi, na mgonjwa akakaa kwenye mashine na bado akaendelea kupata huduma yake bila tatizo lolote, kuliko zile za mwanzo. Zile za mwanzo kidogo zilikuwa zina changamoto kwenye kuziandaa, zilikuwa zinahitaji steps nyingi sana na zilikuwa zina uwezo wa kubagua bagua hizi reagent vitenganishi kimsingi. Lakini za sasa reagent hazibagui vitenganishi, lakini pia hazibagui vitenganishi, lakini pia zina uwezo wa kujisort ndani ya muda mfupi. Juhudi zinazoendelea ni kwamba dialysis inaendelea kuwa nafuu zaidi kwa wananchi. Kwa nini? Kwa sababu kutoka session ya 250,000, lakini sasa sisi tuna uwezo wa kutoa session kwa 150,000. Nadhani sisi kwa Tanzania ndio cheapest, tunatoa kwa cheapest price kuliko mdau yoyote anayetoa hizi huduma. Kwa hiyo serikali imeweza kutusaidia, tunapata vitenganishi kutoka MSD, tunapata material kutoka MSD kwa gharama ambayo ni affordable kabisa, kiasi kwamba tunaweza tukamhudumia mgonjwa pia kwa gharama ya 150,000 bila kuwa na matatizo, yani bila kuyumba. Yeah.
Kwa wakati mmoja mnaweza mkahudumia session ngapi na mmepokea mashine ngapi kwa sasa?
Okay, kwa mpaka sasa tuna uwezo kwa siku ya kuhudumia wagonjwa 30, lakini mpaka sasa tuna mashine 10. Maana yake session moja peke yake ina uwezo wa kuaccommodate wagonjwa 10. Yaani kwa mara moja wakakaa wagonjwa 10 vitandani, tukawahudumia na wakarudi nyumbani. Lakini pia session ya pili wagonjwa 10, session ya tatu wagonjwa 10. Kwa hiyo mpaka sasa tunao uwezo mkubwa sana na tunao wigo mpana sana wa kuhudumia wagonjwa wetu.
Ambao awali ilikuwaje?
Awali ilikuwa ni changamoto sana kwa sababu tulikuwa na mashine 3, kwa hiyo tungeweza kuhudumia wagonjwa 10 kuanzia asubuhi mpaka saa 4 usiku. Lakini sasa baada ya kupata hizi mashine zingine tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa 10 kuanzia saa 11, saa 10, saa 12, saa 1 asubuhi mpaka saa 5 asubuhi wagonjwa wote 10 wakawa tumewahudumia. Tofauti na awali tulikuwa tunaweza tukaspendi masaa zaidi ya 14, 15 kuhudumia wagonjwa 10. Sasa hizi tunaweza tukaspendi masaa 5 peke yake kuhudumia wagonjwa 10.
Tunaangalia namna ya where do we put the machine au wapi tunaweka mashine. Tunatarajia kwamba watumiaji watakuwa wanapewa elimu gani, na yule mzalishaji wa hizo mashine pia lazima tunaingia naye mkataba wa muda mrefu wa kumaintain mashine. Lakini the most important ni gharama. Kwa sasa hivi mnafahamu gharama za dialysis bado ni kubwa mno, inafika kiwango cha 200,000 huko, lakini lengo letu ni kushusha mpaka iwe chini ya 100,000, na hii kitu ambayo inaanza moja kwa moja kuanzia Januari. Temeke ni moja ya hospitali ambazo wamekuwa sio tu mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanatoa hizi huduma, lakini msaada kwetu pia kwenye wanasema clinical expertise services, wanatushauri vizuri kama mteja, lakini pia kama mtaalamu na mtumiaji wa bidhaa hizo za dialysis.